Kwa asubuhi ya leo tuko kwenye kipindi cha neno sasa, na niombe Mungu tusaidie tutumie muda mfupi kadri iwezekanavyo ili tuweze kuendelea na ratiba zote zilizo mbele yetu kwa siku hii ya leo. Tunalo somo kwa leo, kichwa chake kinasema uwe na subira inalipa. Bwana asifiwe sana. Uwe na subira kwani inalipa. Kwa nini tunasema subira inalipa? Inalipa kwa sababu ukiwa na subira itakusaidia katika nyanja zote za maisha yanayokuzunguka. Wazungu wana msemo unasema, all things come to those who wait. All things come to those who wait. Wale wote ambao wana subira, mambo yote huwafikiria kwa sababu huwa wametulia. Lakini hata sisi Waswahili mnafahamu kuna msemo unasema ya kwamba subira yavuta heri. Ukiwa na subira, kwa maneno mengine unaivuta heri, ni kama iko mbali, lakini kama utakuwa mwenye subira, siku moja utaifikiria. Sasa subira ni nini? Kwa sema uwe na subira. Kuwa na subira maana yake ni kuwa katika hali ya uvumilivu wakati unapokuwa kwenye shida au unapitia kipindi kigumu, lakini pasipo kuchukizwa wala kuwa na wasiwasi. Hiyo ndio subira. Mtu akikwambia subira haimaanishi hali imetulia, haimaanishi umefikia unakokwenda. Hali ni ngumu, unapitia shida, unapitia kipindi kigumu au kwenye majaribu, lakini mtu mwenye subira anakuwa ametulia, na anatulia kwa sababu ndani yake limo tumaini. Anauona ule mwisho kuliko kuona ile tabu anayopitia. Nafsi inamwambia ni ya kitambo tu, nitapita. Ndio mtu mwenye subira, hapigi kelele, alii ametulia. Uwezo kutulia, kwa mtulivu, ukiwa na tumaini wakati wa shida na wakati unapitia katika magumu. Subira hutuwezesha kuweza kuchumalia mambo yaliyoko mbele. Unayatazamia mambo yaliyo mbele. Habakuki 2, some mstari wa 2 mpaka ule wa 3. Habakuki, tusome ile sura ya 2 mstari kianza wa kwanza pale, tutaona vizuri zaidi ili kupata kuelewa mpaka ule wa 3. Maneno ya Mungu yanasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kwa mali. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Habakuki anamuomba Mungu kwa ajili ya ukombozi wao. Wamekuwa wakimsubiri Masia, kwa muda mrefu, wanaona muda umekwenda na siku zimekwenda. Habakuki akaamua kwenda kumuuliza Mungu, mbona haifiki? Mungu anamjibu, anamwambia njozi hiyo haitachelewa, ijapo kawia ingojee, maana lazima kwa wakati na majira yake itatimia. Bwana asifiwe sana. Kwa maneno mengine, Mungu akisema kitu, haijalishi unapita muda gani, swala alilosema Mungu lazima litimie. Mungu akikwambia jambo, nitafanya hivi, nitakufanyia hivi, waweza kuona siku, miezi, miaka, lakini ikifika majira na wakati wa Mungu, hicho kitu huwa kinatokea. Bwana asifiwe sana. Na watu mara nyingi husema, ndio unasikia sema mimi nilishasahau kabisa, nilishaacha hata kuomba, alifikiri nimetoka. Kwa nini tunakutwa tunakoswa na subira? Kwa nini huwa tunakosa subira au wanadamu hukosa subira? Jibu ni rahisi sana. Bwana asifiwe sana. Ni sababu tu ya changamoto za maisha tunazokutana nazo, kijamii, kiuchumi, kisiasa, kiroho. Unahitaji fulani, kuna jambo fulani unalisubiri, una hamu nalo, halitokei. Unasubiri mwezi, unasubiri mwaka, au tafrani fulani inatokea. Sasa unaona kama muda ni mrefu, lakini kwa Mungu hakuna kilichochelewa. Bwana asifiwe sana. Mungu vyote huwa anaviona kwake viko wazi. Ndio maana anasema katika ile Wafilipi 4:6 anasema msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno kwa kufanya nini? Kusali na kuomba, haja zenu zifanye nini? Zijulikane Mungu. Ukishamwambia Mungu, unatakiwa kujua kwamba haja yako Mungu anaijua. Lakini yakitusibu mara nyingi yale tunaona kama vile Mungu amechelewa, ndoto imechelewa, maono hayapo, na wakati mwingine mpaka unapoteza tumaini. Sio tumaini tu, mwingine anapoteza mpaka mwelekeo. Lakini naomba nikwambie asubuhi ya leo, Mungu hayuko hivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu hana sifa ya kuwahi wala hana sifa ya kuchelewa. Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni wa nyakati zote. Yeye hutenda kwa nyakati na majira yake. Wakati wa Mungu ukifika, hata nyimbo zimeimbwa kwamba hakuna awezaye kuzuia. Kwa nini? Ni majira ya Mungu. Mungu ana uweza wote. Mungu ana nguvu zote. Mungu ana mamlaka yote. Nasema Mungu hawezi kuchelewa kuwahi kwa sababu tuko hapa, si tuko DIC, si ndio? Si tumetoka nyumbani. Mungu yupo hayupo nyumbani? Mbeya Mungu yupo hayupo? Ulaya Mungu yupo hayupo? Kwa hiyo yuko kila mahali. Kwa hiyo anachelewaje? Umeona? Ila wewe unaweza kuchelewa kwa sababu uko hapo unahitaji kwenda Mbagala. Hapa katikati hujui kitatokea nini. Gari inaweza ikachelewa, gari ikapata pancha, wewe, lakini Mungu kila unakopita Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu hawezi kuchelewa wala asema hawezi kuwahi, yaani yeye yupo. Bwana asifiwe sana. Wala mipango yake haiwezi kuingiliwa na kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Naomba tusome Hesabu 23:19. Hesabu 23:19. Ukipata unaweza kusoma, kama ukipata kabla yangu. Hesabu 23 mstari wa 19. Maneno ya Mungu yanasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema halitatenda, hatalitenda? Iwapo amenena hatalifikiriza? Mungu sio mwanadamu, sio mtu aseme uongo. Bwana akisema amesema. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Ibrahim akiwa mzee pamoja na mkewe Sara, wameshapita umri wa kuzaa wote. Siku moja mchana, Biblia inasema ilikuwa wakati wa mchana, malaika wa Bwana wakapita, Wakamtokea, akawaandalia chakula, wakala. Baada ya kula, wanamuuliza Ibrahim, mke wako yuko wapi? Akamwambia mke wangu yuko huku jikoni. Akamwambia sasa majira mwakani, majira kama haya tutakurudia na wewe utapata mtoto wa kiume. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akaambiwa utapata mtoto. Kisoma hiyo Mwanzo 18:7 mpaka 12 ndiyo habari. Muda ukapita, ilipofika kweli mwakani, kama ilikuwa ni leo, majira kama leo, mstari wa 21, sura ya 21 mstari wa kwanza na wa pili. Ndio tutaisoma. Kama ukipata soma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Bwana akamjia Sara kama alivyofanyaje? Akamjia Sara kama alivyo nena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Bwana asifiwe sana. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana, maana imemzalia mwana katika uzee wake. Wanaosoma Biblia, alikuwa na miaka mingapi? Ibrahimu alikuwa na mingapi? 99. Sara alikuwa na mingapi? Fear is moto. Alikuwa na miaka mingapi? Wewe umewahi kusikia mtu amezaa na miaka 90? Umewahi kusikia historia hiyo? Kibinadamu si hakuna tena, si ndio? Lakini kwa neno la Bwana, cha msingi iwe Mungu amesema. Hata wangesema Mungu akishasema tu itakuwa. Bwana asifiwe sana. Kamrudia Ibrahimu huyo huyo. Andika Mwanzo 15:13. Mwanzo 15:13. Kuna wasoma Biblia mnaweza mkafungua haraka haraka. Wamo watu vijana mpo na Biblia. Mwanzo 15:13. Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba uzao wako watakwenda utumwani Misri kwa miaka 400. Tena akamwambia kizazi chako cha 4. Ni kweli Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa nani? Yakobo. Yakobo na nani? Na Yakobo akamzaa nani? Wale watoto wangapi? 12. Mmoja akataka kumuua, ambaye ni nani? Ni Yusufu. Akaenda wapi? Baadaye njaa ikafanyaje? Ikapiga Kanani. Wakafanyaje? Wakakimbilia Misri ili wasife. Walipokwenda kule walikuwa ni watu 70, ni ukoo wa Yakobo ule. Wakakaa wakazaliana, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 30, wa 50, wa 100, wa 101, wa 200, wa 300, wa 400. Ilipofika mwaka wa 430, Biblia inasema ndio Mungu akashuka akawaambia, sasa nimekuja kuwatoa katika nchi ya Misri. Lakini hayo maneno aliambiwa babu yao, babu wa babu. Mungu akisema amesema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma hapo kitabu cha Mwanzo 12:40, vijana hamsomi Biblia, hawa mtembei nazo. Mna Biblia? Hata digital mnazo? Kwanza siku hizo wengine nimejificha kwenye digital. Yaani ukija hata yes, Biblia huna, simu ulionayo haina, ila unatulia tu, unaganda hivi kwamba una assume sasa mchungaji atajua una. Vijana siku hizi hawana notebook. Yaani kanisani mchungaji vijana wanakuja wanapiga shine vizuri nini, fresh nini, simu, lakini notebook.
Unajua kuja kanisani nini? Kanisani ni mahala ambapo ni kama una appointment na Mungu. Hivyo umeitwa appointment na CEO anakuita, alafu bwana kesho tuonane saa 2. Sawa sawa. Ghafla unaingia tu, yani hivi anavyokuona, huna notebook, huna diary. Impression ya kwanza ni nini? You are not. Malizieni. Anasema nitakukumbusha. Anakukumbusha kutoka wapi sasa? Au nyinyi vichwa vyenu sasa imekuwa tofauti na sisi. Yaani nyinyi mkiingia hapa ni vinanasa, inanasa, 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 akija mchungaji Jumapili inanasa. Kwa hiyo yani wewe unapotembea viko vitu vimebandikika. Au hakuna. Samahani sana, wenye notebook inueni juu tuone. Haya, ambaye huna inua. Ambaye ni notebook inua, ambao huna sio dhambi, inua. Kama uinui ndio dhambi. Ambaye huna notebook inua. Inua. Inua, na samee wageni, wewe wenyeji inua. Wanasema pote ya mbali si inua. Inua. Hamna. Sasa mchungaji ni shahidi. Mara ngapi mchungaji sisi unapokuwa unajiandaa saa nyingine na neno, unasikia kama Mungu anakuambia kama mstari neno moja tu, daftari hata la mwaka juzi ule. Yaani hilo tu unaenda unachukua pale, ukichukua pale watu waeleza mnao mtajua vizuri. Wewe unaisoma ile, lakini ukisoma yeye analeta vitu vingine hivi mchungaji, vitu vipya kabisa. Ni mara ngapi mchungaji? Tuna notebook za toka mimi nasoma 99 chuo zipo. Zile zangu za kanisani za kujibada hivi zote zipo. Sasa yeye siku hizi simu sina neno, zimo humo. Na mnaoyasema yote mna software, yani yenyewe tukizungumza hivi inaweka tu ile software, inatunza tu. Halafu ukinisikiza mimi hivi nayo nasema, lakini unayeandika mimi naweza nikasema hivi, lakini Roho anakutafsiria vingine, unaandika wewe kulingana na hitaji lako. Mimi naongea hivi, wote tunasikia, lakini unapoandika huandiki nayo sema mimi, unaandika kila ambacho Roho anatafsiri na wewe. Yapo anasema nitakumbusha. Sasa hamwandiki. Wala sema sio nyinyi pekee yenu, yani hivi ni kama kizazi fulani, sio kama nyinyi mlioko hapa. Ukienda ndio mtindo kote, kama ambavyo mnavaa viatu bila socks, halafu mnafikiri ni fashion, halafu ni Dar es Salaam, halafu ni joto, halafu ni raba au ngozi, halafu ukavue kwa watu. Sasa tu Biblia hapa, yani ningekuwa natamka tulikuwa tunainua, lakini sasa hivi ukisoma Biblia inachukua dakika. Vijana si hapa sasa mnazo tunainua 12 hujamaliza zamani mnachomoka, yani hata wanagongana kusoma. Sasa mna soft lakini you don't need guys. Haya, Mwanzo 10 na Mwanzo 47:4.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen. CMF sasa baba kabisa mzima. Haya sawa, sio mbaya. CMF wala sio C hizi, CMF sawa, sio mbaya.
Mwanzo 47:4, wakamwambia Farao, tumekuja kukaa ugenini katika nchi hii, kwa sababu wanyama wa watumwa wako hawana malisho, maana njaa ni nzito sana katika nchi ya Kanaani.
Ndio.
Basi twakusihi turuhusu sisi watumwa wako tukae katika nchi ya Gosheni.
Sawa sawa. Kabla hujakaa, rudi hapo 15:13 Mwanzo hiyo hiyo ili uunganishe na hii. Mimi nakueleza kama Bwana akisema jambo, yani Mungu akisema kasema. 15:13.
Bwana akamwambia Abrahamu, jue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Bwana asifiwe sana. Wakati ndo mwingine ajiandae kuja kusoma 10 au kama ni wewe yoyote Kutoka 12:40 wakati naelezea. Unaona anamwambia ujiandae uzao wako. Amemzaa Isaka wala hakuna kilichotokea. Mpaka amekuwa Isaka, mpaka anaoa kimya. Mpaka kazaa kina Yakobo wakawa watu wazima.
Yakobo mpaka anazaa sasa. Ndio haya mambo yanakuja kutokea. Sasa njaa inapiga, wanaomba kwenda Misri. Haya, Kutoka amemwambia watakaa miaka 400. Kutoka 12:40 mpaka kizazi cha 4. Kwa hiyo wajukuu wajukuu.
Soma katika jina la Yesu.
Amen.
Kutoka 12:40, basi wana wa Israeli kukaa kwao, basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430.
Miaka 430. Sasa nimeruka mistari, utaenda usome kwa sababu ya muda. Ukisoma Kutoka 2:24 anasema sasa nimekuja kuwatoa. Mpaka ile siku anawatoa ilikuwa ni mwaka wa 430. Kwa nini Mungu akasema? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Martha anamwambia Yesu, ungewahi, ungekuwepo mapema, rafiki yako asingefariki. Maana sasa hivi tayari kafa, ameshaoza, ananuka. Yesu anamwambia yuko wapi? Nionyeshe kaburi. Yohana 11, ukienda kusoma pale mstari wa 40 na kuendelea. Yohana 11:21 utasoma ni ile yote karibu, ni kufufuliwa kwa Lazaro. Tunasema Mungu hachelewi wala hawahi. Anafika pale yeye anaona angewahi, na alikuwa na makosa kibinadamu, ni sawa, mtu siku ya nne anaanzia wapi? Lakini akamwambia nionyesheni kaburi. Akaenda kwenye kaburi akasema, Baba nakushukuru, ila ni kwa sababu ya hawa tu, ili wapate kujua umenituma. Lazaro uko wapi? Toka nje. Lazaro akafufuka. Bwana asifiwe sana. Hoja inayosema kwa Mungu, Mungu hachelewi wala hawahi. Ikifika majira yake, hata kama mambo yameharibika kabisa dakika ya mwisho, Mungu akiingilia kati natoka. Bwana asifiwe sana. Faida za kuwa na subira. Namba 1, subira hutusaidia kuchuchumilia mambo yaliyo mbele. Ukiwa na subira huoni hapa, unaona kile unachopaswa kukiendea. Mtu yote mwenye subira hakati tamaa, hapotezi mwelekeo, haachi kupanga mipango, anaangalia kule. Namba 2, ukiwa na subira itakusaidia kufanya maamuzi yenye urari au yenye mizania. Kwa nini? Kwa sababu hukurupuki, unatulia, unaangalia nini kilichopo, nini kimetokea. Mtu mwenye subira ndiye anaamua. Faida ya tatu, subira hutujengea tabia ya uvumilivu. Mtu mwenye subira anakuwa ni mvumilivu, kwa sababu anakuwa kwenye kipindi cha magumu, lakini ametulia, anaangalia hali huku akiwa na tumaini, anajua atapita. Kwa mwisho anakuwa na tabia ya yule uvumilivu. 4, subira hutusaidia kupata ujuzi. Huo sasa haufundishwi wapi? Darasani. Ni yale mapito yako, yale majaribu yako. Unakuwa fika unajua kwamba hiki kikiwa hivi inakuwa hivi, hiki kikiwa hivi inakuwa hivi. Ukikataliwa yani, lakini inavyokwenda hakuna anayekufundisha mtu, lakini katika ile saburi yako na uvumilivu. Subira, wataalamu wanasema pia husaidia hata kujenga afya ya akili. Afya ya akili. Mtu anaye panic na kutaharuki ovyo ovyo, akili yako inavurugika. Tofauti na mtu anayetulia. Yaani kila ikipata shida tu tayari ndugu wote ndani ya dakika moja, ndugu wote wameshapata message wote. Mtoto amejikwaa, kidole cha kushoto kimeumia, wote.
Alafu unaanza kusubiri majibu. Na siku hizi kuna WhatsApp, aliyesoma Rebeka unaona hajajibu, unamuona ameshasoma ni kwa blue, ziko blue mbili ila hajajibu. Wenye subira hawako hivyo. Na wanasema subira inasaidia hata afya ya mwili. Mtu mtulivu hata inapotokea shida ni tofauti na mtu ambaye hana subira. Watu wasiokuwa na subira kwa sababu wana hamaki, wataalamu wanasema ni rahisi hata kupata sukari, kupata pressure. Mama fulani una habari mwanao, hiyo ila akifanya tu. Sasa yeye inaenda kuwekewa, na kumbe yamkini wala sio hivyo, mtoto hajaumia hivyo, ila tu kwa sababu ni tayari sukari hiyo, pressure hiyo. Lakini mwenye subira, mwanao amefanyaje? Sawa, nakuja. Anajipanga kabisa, hata kile mwambie basi fanya kitu fulani, beba hiki, beba hiki, beba hiki. Subira. Subira pia hutufanya kuwa watu wema. Bwana asifiwe sana. Inatujengea utu wema kwa namna gani? Mtu mwenye subira watu hupenda kumkimbilia, kumweleza zile shida zao, kwa sababu anaona ataweza kuchukuliana nao, kwa sababu watu wote huwa wanafanya makosa. Lakini mtu asiye na subira, ukimwendea na wewe una shida, una makosa, swali la kwanza ulilosikia, yaani mpaka leo ulikuwa hujui, we mpaka leo hujui hii, wenzako wote, na wewe kumbe umevunjika moyo, unatafuta njia ya kutoka. Lakini watu ambao wana subira wameshapitia hayo, anaelewa. Ukianza kumweza kwambia tena ujamaa ilikuwa hivi, halafu ikawa halafu ikawa hivi. Ukiongea dakika 5 mtu anajisikia kapona. Bwana asifiwe sana. Lakini subira pia inampa Mungu utukufu. Bwana asifiwe sana. Watu wenye subira huleta utukufu kwa Mungu. Waebrania 12:2. Waebrania 12 sura ya 2. Aliyopata.
Soma katika jina la Yesu.
Amen.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. Vumilia, akaustahimili msalaba. Subira. Matokeo yake akapewa jina lipitalo majina, na kwa jina hilo sasa hizi tunasema tunapona, tunatembea, tunaokolewa. Lakini pia subira ni njia ya kuonyesha imani yetu, kufanyia kazi kile tunachokiamini. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza. Vijana, Zaburi ya 40 mstari wa kwanza.
Nasoma.
Amen.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu.
Ndio. Amen. Na alimuinamia Bwana. Saburi ni nini watu wa Mungu? Ndio subira hiyo. Hakuwa na haraka. Bwana naye akamuinamia, akasikia kilio chake, akamjibu. Subira. Lakini mara nyingi tunashindwa. Shida inapokaa pale, tunaposubiri ahadi kwa muda mrefu. Sasa tufanyeje ili tuweze kuwa watu wenye subira? Nini kifanyike ili na mimi niwe na subira na wewe uweze kuwa na subira? Namba moja, ili uweze kuwa na subira inakupaswa umjue Mungu katika uwezo wake wote. Yaani mjue Mungu katika ule uweza wake wote wa kiungu.
Mungu tunamjua, lakini sio wote tunamfahamu Mungu kihivyo. Sio kihivyo. Tunaurudiaga ushuhuda mara kwa mara wa ule mtumishi wa Mungu Mzee Shimba ambaye alipokwenda kuhubiri kule Kigoma, boti ikamwacha. Sasa amefika tu boti ile inaondoka. Katika ushuhuda wa mwaka 88 kwa mtu sana kushuhudia, lakini boti kuondoka hivi anaona kitu kinakuja kwenye maji. Kuangalia hivi ni mamba. Watu wako kule wamesubiri. Boti ndio ya mwisho, na kule boti ya mwisho watu wamechangamka, mhubiri, kumbe mhubiri hayumo. Akasikia tu naambia panda hapo. Panda kwenye mamba. Swali la kwanza sema hivi, unasema kwamba yani una akili, una akili. Yani nafsi yako unajiambia tu una akili, una akili. Yani wewe unakuwa unajiambia. Anasema yeye alichukua na mkoba, akaweka mkoba chini, akachukua Biblia. Alikuwa amemsindikiza akampa ile mkoba wake, akachukua Biblia. Hawezi kupanda wote kwenye mamba, hajaambiwa wapande wote. Alimwachia mkoba, akachukua Biblia yake. Anavyosema yeye, akamwambia alishika Biblia yake hivi, akapanda juu ya mamba. Baada ya kukanyaga tu kitu kikaanza. Kwa maelezo yake anasema alipofika, yani kama pale bandarini Kivu, wapi mnaita feri upande wa pili nini? Kigamboni, kwenye mamba. Mamba ile mpaka pale watu wako ilikuwa ndo ya unaambiwa aliposhuka hivi ilikuwa tu ni nini, ni watu kuokoka, yani ilishakuwa jioni, yani ilikuwa ni moja kwa moja juu ya mamba. Kwa ukiambiwa atapanda kwenye basikeli au bodaboda, sema mimi sipandi, utaniangusha. Mamba. Kwa nini? Anamjua. Bwana asifiwe sana. Sasa unahitaji kumfahamu Mungu kama unataka kuwa mtu mwenye subira. Boti imemwacha, hakukata tamaa. Anatueleza tuko vijana wadogo. Anatueleza. Na watu wanamfahamu Mzee Shimba. Yeye atakuwa anamfahamu. Mtu mmoja anamfahamu. Wale wazee wa zamani, tueleza wazee wa imani wa zamani wale. Mjue Mungu kwa uwezo wake, kwamba Mungu ana nguvu, ana uwezo. Kwa hiyo Mzee Shimba alikuwa anajua Mungu, mamba ni zake, ng'ombe ni zake, magari ni yake, boti ni zake, watu ni wake. Halafu kwake, yani ile sauti anaijua ni mamba kwake na Mungu alikuwa na makusudi kupitia kwenye mamba na boti ikamwacha. Na hicho mwachia ni walikuwa akaambia kuondoka mara akaja hivi mara hivi mara hivi, kumbe muda umekaribiwa boti imefika hivi ondoka. Mungu anaitwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kutoka 3:14. Kutoka 3:14 anamwambia Musa, kamwambie mimi niko ambaye niko nimekutuma. Maana Musa anamuuliza, wewe nikamwambie ni nani? Hawawezi kuamini. Sema Mungu wa Ibrahimu na hapana, jina lako. Asamwambia kawaambie niko ambaye niko nimekutuma. Bwana asifiwe sana. Namba 2. Kwa hiyo la kwanza tumesema umjue Mungu katika uwezo wake wote. Namba 2, natafuta neno sahihi, msamiati sahihi wa kutumia. Ninataka kufanana naye. Hii nakazia kwenye Mungu, yani na uwezo wake wote. Hii ya pili, sasa jitahidi kumfahamu Mungu. Sema hivyo. Jitahidi umjue Mungu. Ayubu 22:21. Haraka haraka. Ayubu 22:21. Wadada wanaotembea na Yesu, mabinti Yerusalemu, binti Sayuni.
Nasoma.
Amen.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndilo mema atakalokujia.
Mjue Mungu kiasi gani? Mjue kiasi gani? Sio vibaya. Movie na trend siku hizi ni ipi date? Movie na trend? Au ziko nyingi siku hizi? Ziko nyingi.
Sio kwamba ni mtu wa movie sana, si vijana. Labda sasa sio kama zamani. Sisi zamani zilikuwa zinafahamika, sijui Acapulco Bay, sijui the Sunset hizo. Kwa unakuta watu wote nyumba zote wanaangalia hiyo. Hiyo anakuwa anaijua yote mwanzo mpaka mwisho. Mwambie Kutoka sasa au Mwanzo. Au kusimulie Yusufu alivyoingia Misri. Hawezi. Mjue sana sana ili uwe na amani. Utamjuaje Mungu? Soma neno lake. Bwana asifiwe sana. Tatu, unataka kuwa mtu wa subira? Hudhuria ibada. Bwana asifiwe sana. Uwe mtu wa ibada, mtu wa Mungu. Usiache kwenda kwenye ibada. Waebrania 10:25 na mwingine Mathayo 18:20. Nani atasoma? Tuinue kwanza mikono. Yesu, unataka kusoma? Haya. Na Mathayo 18:20 nani anasoma? Isai. Sawa. Wakorinto 1:12-4-6. Huko hamna mtu kabisa huko. Kipande hiki hamna mwenye Biblia. Wewe unayo. Sasa wewe utasomea Wakorinto wa kwanza, sawa? Sura ya 12:4 mpaka 6. Haya, tuanze.
Waebrania 10:25.
Ndio.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwanavyo siku ile kuwa inakaribia.
Ndio. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, tusiache kufanya nini? Kama ilivyo desturi. Kwa sababu unavyo ile siku inafanyaje? Inakaribia. Hebu fikiria, hao ni waenzi zile Waebrania walikuwa na siku inakaribia. Je, sisi siku inakaribia siku hizi sisi? Ukiangalia utafikiri siku zimerudi. Yaani wale enzi hizo wanaona Yesu anakaribia, anarudi. Anarudi Yesu. Imba saa hizi uone tunakuangalia. Kuangalia hivi eti anarudi Yesu. Yaani unajua wanavua kabisa mama anarudi Yesu. Hapa kimetokea nini hasa? Yaani kimekusibu nini? Yesu anarudi saa hizi. Watu wana mipango kem kem. Uone. Anasema Yesu anarudi. Mipango inapangwa. Hey. Mikakati. Lakini hawa enzi walikuwa wanaona Yesu anarudi. Waambie tu saizi hata unahubiri Yesu anarudi. Kama uenda kwenye mtandao weka Yesu anarudi uone kama utapata follow. Ukiangalia wiki nzima unao wawili. Lakini wewe sema tu sijui nini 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 Ulaya wapi follower kwa siku ya kwanza tu 1200. Mpaka unamaliza wiki. Hey. Bwana asifiwe sana. Twende tulivyosema Mathayo 18:20.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 20 nitasoma.
Amen.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami niko papo hapo katikati yao.
Kanuni ya Mungu, mnakuja Yesu na Yesu na nani, mkishakuwa wawili watatu wanachokifanya anakuwa katikati. Ndio neno linavyosema. Wakorinto, sikia anachokifanya sasa.
Wakorinto 12:4.
Ndio.
Now there are varieties of gifts, but the same Spirit.
Kiswahili sasa.
Okay. Kuna karama mbalimbali.
Una tafsiri au una tafsiri hapa? Huyu dada, huyu nyuma hapo ana nani? Ana ya Kiswahili.
Amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 nao unasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Eleza lugha ya Ulaya hii. Amen. Ndio. Ndio. Tofauti za karama bali Roho. Amen.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Ndio. Huduma Bwana ni yeye.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Kazi, tofauti za kazi bali anayetenda ni nani? Mungu. Yaani mnakusanyika kama hiyo desturi, mnakuja pamoja, ana karama ya unabii, ana huduma sio ya nini, ana kazi ya mwili. Mkija hapa sasa ndo mnakuwa hapa tap, mnaabudu, mnaimba nini, unasikia tu Bwana asema. Siku hizi nazo zimekuwa kame. Mchungaji, za zamani hivi kuna neno huko na tafsiri, siku hizi hazipo sana eti. Yaani mtu ananena kule hivi, huku unasikia kwamba mimi ndiye Bwana, nimesikia, nitatenda.
Kwa macho yenu mnaona vinatendeka. Ama mchungaji anaongea kwa macho haya, yaani kule mtu ananena hapo wote anatambua, ila kuna mmoja huko anasema yale anayosema yule na yote. Si kuna mtu mmoja tukorofishaga zamani hivi, tukaingia kwenye fellowship wala sio kanisani. Hivyo hivyo ikaja jioni, yerererere, nimesikia yererere, nini nini. Yule mtu alikuwa anamtegemea mtu mmoja, katibu mkuu. Kilichotokea nafikiri ndani ya wiki mbili katibu mkuu wiki iliyofuata ye wakatoa hivi, tunaona kwa macho. Sasa unasema unaolia hadithi, alafu nafikiri unaweza kitabu cha Korinto. Hii ya Korinto sasa sisi tumeiona kwa macho hivi. Hivi anatafsiri huyu huku anaongea. Sasa ndo faida ya ibada. Anasema karama Roho ni yule yule, huduma Bwana yule yule, kazi anatenda Mungu, imekusanyika pamoja. Bwana Yesu sana. Njoo ibadani, njoo CAs, njoo WBK, njoo kwaya. Bwana asifiwe sana. 4, mtumaini Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kuwa mtu wa subira, mtumaini Mungu. Methali 3:5-6 inasemaje? Usizitegemee akili zako, bali katika mipango na njia zako zote ufanyeje? Umkiri yeye, na atafanya nini? Atainyosha. Hatukatazi kupanga Mungu, hatukatazi kufikiri, kwa sababu kwanza akili katupa yeye za kupanga mipango. Yeye anasema hivi, sasa usije ukasema mimi mwaka huu nimepanga vizuri sana. Yaani nafikiri hapa hakuna kitakachokatiza. Kwa nadhani mwaka huu wazungu kwa kujipanga. Walikuwa kujipanga wazungu. Nauliza kwa kujipanga? Natumia wazungu sio kama na pesa, lakini si mnajua corona ipopiga, hebu waulize sasa hivi kuna mipango, waulize kuna mipango sasa hivi. Kwani wakuwa kupanga? Sisi tukaomba, wengine wakatucheka na nini na nini. Sasa hivi kila mtu anashangaa Tanzania uchaguzi mbele kwa mbele, si nini? Kampeni, si ndio? Hamna cha barakoa, hamna cha nini, watu wako tegemea Mungu. Bwana asifiwe sana. Kapange mipango yako, lakini ukawe ukijua kwamba usifanye kwamba wewe tegemeo lako ni asubuhi. Niliwaambia zamani tunaimba watu fi utani. Tunaimba siku kwamba sijasikia kwa siku za karibuni siku hizi. Yesu ni fimbo, naijua. Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo. Hapo ni makofi. Tembelea. Hapo anapiga hivi. Tembelea, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo. Tembelea, Yesu ni fimbo. Tembelea. Basi afanye unasikia yaani mtu anaimba Yesu ni fimbo, lakini unasikia tu pepo anatoka, pepo ana nini? Fimbo walikuwa wanamaanisha sio ya hivi, yani unatembea hivi Yesu ni fimbo. Mkongojo, yani mtu yani ndio egemeo lako tembea, bila hiyo utaanguka. Mnaimba hivi kwenye ibada, pepo anatoka, Yesu ni fimbo. Siku hizi tunaenda naye Yesu, alafu narudi naye hivi. Namchota kidogo alafu chota alafu naruka naye. Ila Mungu bwana, Mungu mzuri. Hapo anajua sasa hizi ni vijana wanaenda naye tu hivi. Yaani hana shida, hana shida. Wote wewe angalia, mimi naangalia sana, ukiangalia Kongo, ukiangalia Nigeria, ukiangalia Marekani. Nani yule anaimba na nini? Ni Jonas yule. Yaani, Oro baba, ushamuona? Hana yani koti. Anaenda naye tu. Alafu anavuta. Yaani mimi I like God. Mungu basi huyu basi. Zamani sisi Yesu ni fimbo. Pepo.
Sasa endeleeni kumchota, endeleeni kwenda naye, mswingi naye na rudi naye. Sasa lakini tumtake Bwana na nini? Sio vibaya, mimi sina shida, sio vibaya. Ila basi na nguvu zake. Lakini sasa kama hivi watu wa Mungu, hata notebook huna, hata Biblia huna. Nguvu zinatokea wapi? Si utaishia kuswingi, tutaswingi kutoka na upepo. Mimi naweza vitu vya kweli. Yaani shahidi yangu mkubwa mimi ni mchungaji hapa. Huyu ndio atakuwa shahidi yangu mkubwa sababu yani kwa neno. Yaani kuna vitu fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi sikatai, mnasema saa hizi nguvu ya Mungu ni kubwa sana kuliko zamani. Inawezekana. Maana ukiingia kwenye YouTube hapo, si umeshakuona dunia yote, labda kwa mantiki hiyo sasa. Lakini kabisa ile nganga mtu anaingia kwenye viwanja vya mkutano, sio mhubiri kusimama, kwenye viwanja tu vya mkutano hivi mtu akikanyaga pepo. Bwana asifiwe sana. Patience. Jambo la pili au la mwisho, kumtumaini kwako Mungu wewe kutategemea na kiwango unachomjua. Narudia, kiwango unachoweza kumtumaini Mungu ni kile kiwango unachomfahamu, sio zaidi ya hapo. Huo ndio ukweli wenyewe. Zamani hapa mfano tulikuwa na track za kushuhudia hizi watu waokoke, tulikuwa tunazigawa. Ilikuwa imeandikwa, kuna baba mmoja siku moja akaenda kwenye maonyesho, wanafunga kamba kule, naona kama ya Wachina yale mawe, wanafanya Wachina wale. Baba anatembea kutoka hivi akapanda kwenye kamba, akapanda, akanatembea, akaenda ng'ambo ya pili. Watu jamani, mmeona sijashika popote. Akainua mikono akaenda tena akarudi. Sasa jamani, anayeamini kwamba sasa mimi natembea kwenye kamba, naomba aje mmoja nimshike nimbebe. Unasema anayeamini kwamba ni mimi natembea kwenye kamba mnavyoona, aje nimshike. Watu wote kakainuka katoto kadogo kakaenda kwenda hivi tap, baba yake akashika mkono na akashika hivi. Sasa watu wote sasa baada ya kushangilia wameuma meno, ya jinsi wanaangalia mwelekeo unaokuja baba na akashika wakaenda, alikwenda kaudi, wakaanza kuja kuuliza, kumbe yule ndio baba yake, anamjua. Sasa kama we Mungu unamjua ni wa malaria tu, labda hivi hivi, ni wa nini, kumtumaini kwako kutoka kunaishia hapo, lakini huamini kama anaweza kutendea zaidi ya hapo. Ila kadri tutakavyomjua kama alivyosema, ndivyo tumaini lako linavyozidi. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tumjue Mungu, tuwe watu wa subira, tufike ng'ambo. Bwana asifiwe sana. Tusimame.